Welcome to Financial Literacy Class 101. Topic ya leo tuna focus na 5 C's of credit. Wakati unapewa loan, ujue mwenye anakupea loan kuna vitu anaangalianga na ni wote. So lazima nikuweke na rada ili ujanjaruke, ili ujuange by then nikisafisha hizi kadi naweza pata loan. So kama we ni returning subscriber, asanti kwa kurudi. Kama umetoka TikTok, nieleze pale kwa comment section after video imeisha. Na pia kama we ni subscriber mpya, ensure umeclick pale kuna button ya black, click subscribe ili kila siku nakupea financial advice ili ukuwe financial educated so that community we boost the financial literacy levels of the community so that siku moja upate your financial freedom. So iko hivi, the five C's of credit. So unapopewa loan ama credit ni loan, kuna vitu zinaangaliwa tu direct. Vitu moja ni kama capacity. So najua capacity, unashangaa capacity iko aje. So lazima uangalie capacity yako ama uwezo wako wa kuhandle ile loan. Ndio maana unakuta lazima hawa jamaa wakuitisha, maybe wanaangalia transactions zenye ukifanya the last 6 months, ama wanakuitisha pia M-Pesa statement. Hakuna vyenye the last 6 months naweza kuwa nimetransact hizo miezi zote, nimetransact 400,000 alafu nimekuja kukopa loan ya 40 M. So lazima ukae rada, ndio maana wanachukua statement ya 6 months. So ni wewe towards to work to, ni wewe work towards nini, towards making your capacity iende juu. So kuna mtu ana biashara tofauti, una biashara tofauti, biashara A, biashara B, biashara C. Pitisha vitu zako kwa account moja, unakuta salary yako inapitia hapo, suppliers wakikulipa unapitia ile bank account, transactions zako zikipitia hapo, by the time zimepitia 6 months wataweza kugauge your capacity depending nini. Tena kitu ingine lazima tujue capacity. Capacity wakiangalia before upewe loan, lazima useme ni project gani unafanya. Jua hakuna lender yoyote, either microfinance ama bank ama hata sacco, iko willing kupea startups. Lazima at least ukuwe na history. Hiyo ni kitu nimewaambia, si tamu lakini ni ukweli. Hakuna institution iko willing kupea loan watu wana startup, lazima uonyeshane capacity. So kitu kama kitu, let's say the whole country inafanya digitization ama vile sheria za constitution zilisema kila county inahitaji spatial maps. Njogu Surveyor haeziweza kufanya survey ya country mzima. So nikienda kuomba loan ati nifanye ile tenda ama nini, haitawezekana. Lazima waangalie capacity yake. So tuende kwa point number 2. Point number 2 ni capital. Pia capital ina depend. Sasa kama ni sacco, kwa sacco ukitaka kuloaniwa, let's say umesave 500K na unataka kuloaniwa pesa kidogo za zenye umeweka, hiyo unaweza self guarantee, ndio maana watakupea loan. Pia kwa sacco kuna venye wanasemanga kama unataka hiyo loan kupewa times 4 lazima utafute guarantor watano, na ukitafuta au guarantor watano, watatu ama watano lazima wakuwe wamefikisha ile pesa unapewa. So ujue institution ziko rada sana, hiyo ziko rada sana. By the time wakupatie wanaangalia your capital, hakuna vyenye nini, wanaangalia your capital. Then kitu ingine ni character. Character hii inaangaliwa na vyenye institution zingine zinasema kukuhusu. Kama kuna Fuliza ulichukua haukulipa, ujue wakati loan inapewa lazima waangalie your credit bureau history. Hiyo ndio CRB. CRB lazima wa confirm kama jina yako. Kama we ni mtu unachukuanga hizo loans maybe hata za Okoa Jahazi hujalipa, maybe uli default na hiyo line ukatupa na ilikuwa imeregistiwa kwako, ile siku utaomoka uende hapo unataka una qualify 80 million, umequalify kila kitu, alafu CRB kukatae. Ndio maana utajua ilikuwa muhimu. Ndio maana na tunasema Financial literacy: wakati unapoanza kuearn pesa, ensure umeclear history zote. Unaweza kuwa ulichukua maybe ulichukua tu kwa microfinance ama kwa Shylock, ukachukua tu ka loan ka 20K, ukaacha details zako, ukasonga, ukapotea. Yeye anaenda pale anakuweka kwa CRB. Uta nini, utajua ngumu wakati utaomoka utake kuchukua loan. So kitu ingine ni collateral. Collateral inahitaji ile kitu umestake. Kuna mtu pale kama kuna vitu naeleza about asset financing in my other videos, utapata asset financing, naeleza asset financing ya kununua 7 million bus na pia asset financing ya kununua shamba. Unakuta wanahitaji collateral. So unapopewa loan unaulizangwa ni nini uko nayo, unataka tukupe 10 million. So kama uko na ka title deed utakastake pale na utapata loan yako, utadevelop shamba yako na ukuwe salama salama. Pia kama uko na logbook ya gari wataangalia, ina depend ni nini umestake ili upewe hiyo collateral. Pia collateral ingine yenye businessman inafanya ni your history ya cash flows. Kuna mtu akionyeshana, akiulizwa ile 6 months amekuwa akitransact heavy transactions, na bank ikiangalia hivi ama mwenye anakupea credibility hivi anaangalia maybe M-Pesa balance kila siku una transact heavily, ujue hiyo unaweza itumia ku secure loan, na ukisecure loan utaweza kusonga mbele. Then again ni your cash flows. Cash flows tumesema ndio maana wanaangalia 6 month statement, your cash flow, vile una transact. Hakuna vyenye all of a sudden naweza kuwa na transacting less than only per month na transact 7K peke yake, juu maybe nalipangwa maybe 15K inaingia, alafu nataka loan kubwa. Wataangalia your cash flows. Tena kitu ingine ujue matajiri wanafanya hivi, vyenye tumesema capital yenye uko nayo. Unakuta mtu kwa banki yake ako na 70 million. Akiwa na 70 million, kumbe ameendea loan ya 80 million. Anauliza loan ya 80 million. So kama ni bank ama ni credit mwenye anampea, already anaona ako na 70 million na anaomba 80 million, wanampea hiyo 80 million. Wakimpea 80 million, jamani mjanja, unakuta nyumba alikuwa anajenga real estate, real estate ashajenga. Hizi vitu zina taking time, macolumn, si tunajua nyumba inawekangwa column, inawekwa slab, inawekwa column, inawekwa slab. Maybe anatumia ile 70 million, anaongeza ghorofa yake inafika mpaka 10th floor. Sasa wakati atachukua hii 80 million ni kuweka mawe, kufanya interior, kuweka plaster, kuweka nini, na anaharakisha sana. Pia unakuta hawa large scale, na ndio maana point number 2, capital ni muhimu sana. Unakuta yeye maybe anafanyia biashara kama za kuimport bale Gikomba ama kuimport kitu, na kuimport wanakuambia uweke deposit yako ya 40%. Sasa kwa hii ya bank account yake umesikia alikuwa tu na 70 million, alafu bank ikakubali ama credit akakubali kumpea 80 million. Wakati ana sign hii before achukue hii 80 million, hii 70 million kwanza unakuta analipa ile deposit yenye anaitishwa. Maybe ni mafuta anataka ama ni bale ya nguo inakuja ama ni goods ana transport, maybe electronics, anahitajiwa aweke 70%. Anaweka hii 70 yake. By the time bank ina process hii 80, hata nini vitu zikikuja anachukua ile loan, anachukua hizo vitu na anauza. So lazima tuelewe psychology of money juu ni vitu haikufunzwa darasa. Kama umepata value ya content yangu na kuuliza tu kimoja si la nini nini, na kuomba tu ulike na eka comment pale chini. Huwa nafurahia comment juu nini, ukicomment nitakuja nitengeneze video zaidi na itakuwa salama. Jina yangu ni Njogu, ama land surveyor and a financial consultant. Nataka ujanjaruke na ukae na rada. Asanti.